Hello, friend.
Habari ndugu msikilizaji, habari ndugu mtazamaji. Karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka nikwambie kitu, wewe dada, wewe kaka. Sema maneno haya. Inawezekana mionekano yetu ya nje imewapa uhuru wa kutuweka kwenye makundi muyatakayo na kuwaita au kutuita majina muyatakayo. Sawa, maisha yetu huenda si kama ya kwenu, lakini limao na chenza hufanana kwa nje, ila ladha kamili ipo kwenye kila ulimi utakaoonja kwa matumizi. Tulibeba madumu na fagio kwenda shuleni, lakini wao walipanda school basi kwenda shule. Ila Mungu Bwana mkubwa sana, hajaweka pumzi dukani, sote tunaivuta bure kwa wakati mmoja, na ni ile ile, na endapo tutaikosa basi tutafariki kabisa. Ninaikumbuka hii vyema sana. Familia yangu ndo maana naitafutia kila leo. Wewe niite tu mdangaji, niite chawa, niite mshobokeaji. Ona kama mimi ni mwizi vile, nione vyovyote utakavyoona wewe, hata kama ukiniona mimi naroga sana. Ila tambua, hatufanyi kwa ajili ya kushindana na watu au kushindana na ndoa zingine. Tunazipambania sana familia zetu, ndugu zetu na maisha yetu. Basi hili nilikuwa nawaeleza kwa kifupi ili utambue na ujiwekee nafsini mwako wewe kama wewe. Acha watu wakuite wanavyokuita, acha watu waseme wanavyosema, lakini wewe pambana na maisha yako na familia yako. Binadamu kusema ni jambo la kawaida, na binadamu wapo kwa ajili ya kukatisha tamaa, si kuendeleza wewe upate manufaa katika ndoa yako au katika maisha yako. Basi kwa leo naomba niishie hapa. Usisahau kusubscribe somo langu ili uweze kujifunza zaidi masomo mengine yanayofuata.